Injani bafu Githemba bwana mkulu. Mambo vipi? Hope uko poa. Mimi naitwa You Already Know. Karibu sana, hii hapa ni Nje ya Box TV Updates. Leo nataka tupige story kuhusiana na fedha kutokea South Africa ama Afrika ya Kusini. Kama ilivyo nchi nyingine tu za Afrika, mwanzo walikuwa hawatumii kabisa mfumo wa fedha. Walikuwa wanatumia mfumo wa kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, yani barter trade system. Sarafu ya kwanza kabisa kutumika nchini Afrika Kusini ilitambulishwa mwaka 1652. Miaka ya 1965 hadi 1969. Pesa ambayo ilikuwa inatumika South Africa ilikuwa ni sarafu na noti pia. Hapa anazungumzia rand, lakini pia hizi sarafu za kawaida. So kwa upande wa sarafu zilikuwa sarafu aina ya senti 5, lakini pia senti 10, senti 20 na senti 50. Senti 10 ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 12.984. Senti 20 ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 25.968. Senti 50 ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 64.92. Randi moja ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 133.2941. Mbili ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 266.588 na randi 5 ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 666.4705. Sasa hizo zilikuwa ni pesa za nchi ya Afrika Kusini kwa upande wa sarafu tu. Nikupe story kuhusiana na hii fedha ya South Africa. Hii ni moja kati ya fun fact ambayo mimi binafsi ilinichekesha kidogo. Wao bwana, zamani walikuwa wanatumia mpaka senti nusu, yani moja chini ya mbili, lakini pia walikuwa wanatumia senti mbili na nusu. Lakini mwaka 1965 mpaka 1969 mfumo huu ama fedha hizi zikatolewa na senti kaanzia senti 5 peke yake. That's for today. See you next time. Nitakupa story kuhusiana na noti. Sasa tunakuja kwenye fedha ya South Africa kwa upande wa noti. Unasikiaga zile randi ngapi, randi ngapi? So tutazungumza randi za upande wa noti tu. Naitwa Middle Brain. Hii hapa ni Nje ya Box TV Update. See you next time.